Katika kipindi chetu cha kulijua neno la Mungu, kwa kadri ya Mungu alivyonifunulia, nitakwenda kukufundisha jinsi gani sheria pamoja na imani vinaweza kufanya kazi kwa pamoja. Basi kama unaandika, somo letu la leo litakwenda kusema hivi: sisi tumeokolewa kwa njia ya imani na sio kwa sheria. Tunatambua kwamba miaka ya zamani kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanamrejea Mwenyezi Mungu au wanamsogelea Mwenyezi Mungu kwa njia ya sheria. Lakini ndani ya sheria hizo hizo ulikuwa ukienda kinyume na sheria hizo, basi unakuwa mbali kabisa na Mwenyezi Mungu. Hivyo makanisa mengi yalikuja yakaziiga hizo sheria, na makanisa mengine yakatengeneza sheria ambazo zina yaendesha au ni matakwa ya kwao wenyewe. Mpaka sasa hivi unakuta watu hawayafati yale mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu anayataka au ile injili sahihi ambayo Mwenyezi Mungu anataka watu waifate, bali makanisa yamefikia sasa yanafundisha sheria za kibinadamu na sio zile sheria ambazo Mwenyezi Mungu anahitaji. Hivyo katika somo letu la leo linalosema kwamba tumeokolewa kwa njia ya imani na sio kwa njia ya sheria, litabezi katika kitabu cha Wagalatia pamoja na kitabu cha Yohana. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3, maandiko yanasema, enyi Wagalatia, mmekuwa wajinga kweli! Ni nani aliyewaloga? Kristo alieleza wazi wazi mbele ya macho yenu. Napenda kujua tu kitu kimoja kutoka kwenu. Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa sababu ya kutimiza matakwa ya sheria ama kwa sababu ya kusikia na kuiamini Injili? Hapa tunaona kwamba Mtume Petro anawauliza Wagalatia, je, wao walimpokea Roho Mtakatifu kwa njia ya sheria? La hasha, anakuja na majibu. Au mlimpokea Roho Mtakatifu kwa njia ya imani kupitia Yesu Kristo? Sheria ambazo zimewekwa zinatuweka mbali sana na Mwenyezi Mungu, mpaka inafikia hatua tunajiona kwamba zile ahadi ambazo Mwenyezi Mungu ameziahidi kwetu sisi tunaona kwamba hazifai na hatuwezi tukazipata. Je, ni kweli? Hapana. Maandiko yanasema, ukiendelea katika mstari wa 6 wa Galatia sura ya 3 mstari wa 6, wanasema chukueni kwa mfano habari za Abrahamu, yeye aliyomwamini Mungu naye Mungu akamkubali kuwa mwadilifu. Anaelezea, je, Ibrahimu kabla ya sheria hizo, Ibrahimu alipewa ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Tunakumbuka kabisa katika wakati huo sheria zilikuwa hazipo, na kipindi hicho Mwenyezi Mungu alikuwa amesha muahidi Ibrahimu kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa mengi. Basi chukulia mfano huo, tunajua kabisa katika hata maisha ya kawaida kwamba watu wawili wakishaweka mkataba, basi hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumvunja mkataba ule. Kwa hiyo zile ahadi ambazo Mwenyezi Mungu amewaahidi watoto wake haziwezi zikazuiliwa na sheria. Kwa yule ambaye amezaliwa mara ya pili, anamwamini Yesu Kristo na basi ameshafanywa kuwa mtoto wa Mungu, basi baraka zile, ahadi zote zile ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa ajili ya watoto wake, basi na yeye anaenda kuzipata. Hatuna tofauti na kusema kwamba